Lakini pia kutoka Millard Ayo, moja kati ya watangazaji wakali kabisa, Vido Vidox, na kuomba pia Vido Vidox karibu. Lakini pia tupo na moja kati ya ma-MC wakali kabisa kwenye zile shughuli za kicorporate, hata harusi, jamaa anapiga poa sana. So naomba nimkaribishe Garwa Garabi, karibu pia kwenye yes. Lakini pia kama ambavyo tumesema, BSS imekuwa ikihusika na vipaji vingi vya muziki, sio tu aina moja ya muziki. Naomba pia kwenye panel hii nimkaribishe moja kati ya wadada ambao wamekuwepo kwa muda mrefu kwenye industry ya masuala ya muziki, especially muziki wa dance, na kupitia yeye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye aina hiyo hapo ya muziki, dada Asha Baraka. Please karibu pia. Sijamaliza au sio? Naomba pia nimkaribishe moja kati ya watangazaji wakali sana, content creator mkali kabisa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao amekuwa akishirikiana na BSS Bongo Star Search kwa misimu kadhaa hapa nyuma iliyopita, Meena Ali. Alright, so hii ni panel walau kwa kifupi itaweza kutupa mtazamo wake na uchambuzi kwa kifupi. Kama ambavyo nimesema, tupo na watu kutoka kwenye media, lakini watu ambao wapo kwenye tasnia au sekta ya burudani, pamoja na mwanadada ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya kazi na wasanii especially kwenye muziki wa dance. Of course Vido Vidox naye huyo hapa, karibu pia kwenye panel. So tunachokiongelea hapa ni mchango wa BSS, yani Bongo Star Search, kwa hii miaka 14 iliyopita. Bongo Star Search ukisikia haraka haraka unaona imefanya mambo gani kwenye kiwanda chetu cha muziki?
Nianze mimi eh? Okay. Habari za jioni mabibi na mabwana. Hongera sana kwa Madam Rita, miaka 15 si mchezo. Tulikuwa tunaangalia zile clips za miaka iliyopita. Madam alikuwa binti kabisa enzi hizo. Lakini umeendelea kufanya shindano hili mpaka leo. Kwa nishafanya interview na madam mara kadhaa, alinieleza changamoto za hapa na pale, na hii kwake ni passion, au sio? Ingekuwa ni mtu ambaye anafanya hiki kwa sababu ya kupata utajiri, angekuwa ameshaacha siku nyingi, lakini kwa sababu ya passion ndio imemfanya aweze kuendelea mpaka leo. Kwa hiyo consistency hii ni kwa sababu hiki ambacho alikianzisha anakipenda, anakifanya kutoka moyoni, na kila siku tumekuwa tukiona akija na ubunifu wa aina mbalimbali, na sasa hivi tumeona sasa shindano linakwenda nje ya mipaka ya Tanzania, na naamini pia hata nchi zingine kama Kenya, Uganda, mashindano ya aina hii ni machache pia kwao. Kwa hiyo wao pia wamepelekewa neema. Tulikuwa tunaona Project Fame ambayo iliunganisha East Africa haipo tena. Kwa hiyo kuona kwamba BSS imeweza kutoka Tanzania na sasa inahusisha nchi zingine jirani ni kitu kikubwa sana, na ni kitu kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kupongeze madam kwa ndoto hii kubwa ambayo inaendelea kuwa kubwa zaidi, lakini pia kama ambavyo washukuru wadhamini wakuu ambao ni Star Times kushika mkono, na wao wameweza kuikubali vision ya kuivusha BSS hadi mipaka nje ya mipaka ni jambo kubwa sana. BSS mchango wake ni mkubwa mno. Tumeona wasanii ambao wametoka kwenye mikono ya BSS. Wapo ambao walishinda na wanafanya vizuri, lakini pia kuna wale walioshiriki tu, lakini kupitia pale wameweza kufanikiwa sana leo hii. Mifano ni mingi na wengine leo ni wasanii wakubwa. Nimemwona kwenye zile clips, nimemwona Harmonize hapa. Yeye vile vile ni zao la BSS kwa namna moja au nyingine, lakini Fina leo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ukiambiwa utaje wasanii wa kike wanaofanya vizuri East Africa, huwezi acha kumtaja Fina. Full package, anaimba, anatawala stage vizuri, na hii yote naamini ni kutokana na kile ambacho alikivuna Kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo madam pamoja na timu nzima, hongera, keep it up. Najua kwamba wakati mwingine kuna changamoto za hapa na pale, na wewe una huruma, kuna watu wanakuja na matatizo yao mengine. Nimependa kwamba at least umekuja na foundation pia, nadhani pia kuona matatizo ya watu kupitia hizo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na pia nitoe wito kwa wadhamini wengine kama wananitazama sasa hivi, nafasi ipo kuweza kumsupport madam kwa namna moja au nyingine, ili vipaji vingi viweze kugundulika na kufanikiwa zaidi. Hongera sana once again.
Yeah, Sky kutoka SNS Simulizi na Sauti. Dada Asha Baraka.
Asante. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini kikubwa zaidi mshukuru Madam Rita, namshukuru BASATA, Star Times, uongozi mzima na wadau wote. Lakini mimi nampongeza sana Madam Rita. Nikirudi nyuma huko, kuna siku moja tulikuwa kama tunateta hivi kwenye event, akanambia, Asha, si tunafanya kazi kubwa sana, lakini mbona hatuongelewi au serikali haitusapoti au nini? Sasa nikawa nimekaa nyumbani siku moja, sikuenda kwenye hiyo event, nikamwona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Doctor namba 1 Tanzania, anamtaja, anatambua kuwepo Rita Paulsen ni kwa kazi kubwa anayoifanya. Nikasema yes, sasa nchi inatambua kazi ambayo anaifanya Rita Paulsen, na nimpongeze zaidi hasa kwa hatua hii ambayo tunaiona leo tunazindua hapa, kwamba nchi zingine pia zimeweza kuthamini hichi kitu. Ni kikubwa, watu wanaweza kuchukulia utani utani, lakini sisi ambao tuko kwenye sekta hii ya burudani and entertainment tuna appreciate, lakini tunatakiwa tumsaidie masponsa wajitokeze kwa wingi, bila kuwa na kila kitu ni pesa. Pesa ndio ina ukubwa, inaweza kufanya mambo makubwa makubwa dunia nzima, lakini kama huna pesa unaweza kuwa na malengo lakini ukashindwa kuwa na pesa za kuweza kukusogeza mbele. Tuombe tu watu wengine waweze kuungana na Star Times waweze kumsaidia Madam Rita hii Bongo Star Search iweze kusonga mbele. Lakini na serikali, Dr. Mapana naona atalifikisha huko kwa wadau wengine. Hichi ni